Hello, mambo vipi mtazamaji wa Jiko Point? Leo ni siku nyingine tena ambapo naenda kukuonyesha tofauti zilizopo kati ya pressure cooker ya digital pamoja na manual. Kabla sijaendelea, nikukumbushe tu naitwa Fatuma Hussein ambaye nakuelezea hapa matumizi yako ya pressure cooker, lakini nipo kwa ajili ya kukupa maelekezo mengine ambayo utahitaji ya pressure cooker. Na leo kama nilivyosema awali, tutaenda kujua tofauti iliyopo kati ya pressure cooker ya digital pamoja na manual. Lakini kabla sijaenda mbele, ukihitaji pressure cooker hii tupigie simu namba 0677 088 088. Na kwa hii digital utaipata kwa 180,000 na hii hapa utaipata kwa 170,000. Kuna bei ya ofa, lakini hiyo unaipata pale tutakapopiga simu moja kwa moja ofisini. Kwa hiyo ichangamkie hiyo fursa isikupite. Utofauti wake ni kwenye hizi setting ambazo unaziona hapa. Kwenye hii hapa ni ya manual, lakini kwa hii hapa ya digital. Kama unavyoona, unaonekana hapa kuna kitu cha kuzungusha, ina maana unazungusha ukitaka kuseti muda wako, lakini hapa ni wewe unaenda tu mwendo wa kubofya kitufe pap, kitufe chako kinafanya kazi. Huu ni tofauti wa kwanza. Sio hivyo tu, hata muda ambao umepangwa huku na huku ni tofauti. Huku unaweza ukajionea muda wa kuangalia vizuri, lakini hapa muda unakuwa umeshasetiwa moja kwa moja automatically. Ukiangalia kwenye pressure cooker ya digital unaona vitu mbalimbali ambavyo viko hapa. Kuna mapishi ambayo yamepangwa tofauti tofauti, ambapo kuna rice, kuna soup, kuna chicken, kuna meat, kuna sauce, kuna fish, kuna ribs, kuna grill, kuna braise, kuna keki, kuna beans. Na maana unaweza kupika mapishi mbalimbali kwa kutumia pressure cooker ya digital. Sio hivyo tu, hata kwenye pressure cooker ya manual unaweza kupika pia mapishi mbalimbali, ambapo unaona hapa kuna sima, kuna beans, kuna supu, kuna porridge, kuna meats, kuna fish, kuna rice. Mapishi yote yapo, isipokuwa tu ni namna ya kupanga muda. Hapa utaseti muda moja kwa moja, lakini hapa kimfano unataka kupika wali, lazima uchukue kitufe chako hichi hapa kinachozunguka. Kitufe hichi unakizungusha moja kwa moja mpaka sehemu imeandikwa rice, ambapo ukiangalia inakuwa ni dakika 7 tu na chakula chako kinaiva. Ni kwamba unafanya mwendo wa kuzungusha mpaka dakika 7 zako, na chakula chako kikishaanza kuiva, basi hichi kitufe kitakuwa kinazunguka kurudi kusoma namba 0, yaani dakika 0 kama ilivyoanza mwanzo. Itazunguka taratibu kulingana na presha na chakula kinavyokuwa kinaiva, inarudi mpaka kwenye 0. Lakini hapa ukitaka kupika wali wako unaandaa kila kitu kama kawaida, lakini unakachokifanya ni kubonyeza rice. Ukishabonyeza kwenye rice, utaona hapa kitu kimeandikwa P, alafu dakika zinahesabu. Kumbuka hili ni sufuria ambalo unapika kutumia shinikizo, namaanisha pressure. Kwa hiyo utakuwa unaona kwamba chakula kipo kwenye aina gani kwa kuona kwenye hivi vitufe kwenye rich, standard ama light. Kwa hiyo kadri chakula kinapokuwa kinaiva utakuwa unaona kipo kwenye hali gani. Je, kiko kwenye rich, kipo kawaida, kipo light, utaona. Lakini hapa ni tofauti kidogo kwenye manual. Ambacho utakuwa unaona kwenye hii pressure cooker ya manual wakati unapika ni kwamba ukiwa unapika utakuwa unaona hapa hizi batani zinacheza, utakuwa unaona heating inaanza kupata moto, afu inakuwa ina pressure keeping, baadaye inakuja ina keep warm kama hapa ambavyo ilikuonyesha rich, standard, right. Lakini hapa utakuwa unaona huku juu kwamba pressure keeping, keep warm ama heating. Hiyo ndo utakuwa unaiona kupitia pressure cooker hii ya manual. Ingawa zote zinafanya kazi sawa, lakini setting hii ya hapa Ndio inakuja kutofautisha kwamba hii hapa ni manual, hii hapa ni digital. Lakini haina maana kwamba ukinunua digital hauwezi kupika vyakula ambavyo unapika kwenye manual. Watu wanajiuliza, ah, hizi sio pressure cooker bwana, hizi ni rice cooker. Hizi sio rice cooker, ni multi electrical pressure cooker. Ina maana unaweza ukapika chakula zaidi ya kimoja. Unapika zako maharage, makande, wali. Ukitaka kukanga vyakula pia unaweza kukanga. Sio tu hivyo, hata ugali pia unapika kwa kutumia pressure cooker hivi. Sasa ni nini unataka tena? Haina haja ya kusumbuka kuharibu masufuria nyumbani, yanabadilika rangi kila siku na kuwa meusi, unatafuta steel wire unasugua, wakati pressure cooker zipo za kurahisisha maisha. Umeme unatumia uniti moja unapika mapishi zaidi ya matatu, na maana hata chini ya 350 unakuwa umesave pesa yako. Zaidi ya kununua mkaa gunia shilingi 30,000 ama 45,000 kwa mwezi, unaweza kupika kwa kutumia 350 na mapishi yako ikawa safi. Na bado kuna wale wanaoamini kwamba chakula kinachopikwa kwa pressure cooker si kitamu. Hapana, huo ni uongo. Mimi naamini mtu ambaye anasema chakula kinachopikwa kwa pressure cooker sio kitamu, basi huyo hajui kupika. Chakula kinakuwa kitamu tena kitamu na kitamu ukitumia pressure cooker. Bei ya ofa bado ipo kama nilivyokuambia, tupigie simu 0677 088 088 ama fika ofisini kwetu Kinondoni Studio, mkabala kabisa na zahanati ya vijana. Kama unaenda Mwananyamala hospitali utakutana na jengo limeandikwa Nukta Afrika. Ukifika hapo, tunaweza tukakuhudumia muda wowote na saa yoyote. Na mimi naikuelezea hapa, jina langu ni Fatuma Hussein, na bado tunaendelea kukupa tu tips mbalimbali za pressure cooker. Tukutane tena wakati mwingine ambapo nitakufundisha vipimo sahihi kwa kila chakula. Unataka kwenda wapi? Hii ndio sehemu yako sahihi. Usikimbie, Jiko Point tupo kwa ajili yako kukuelimisha na kukuburudisha. Sio hivyo tu, lakini tupo tayari kukuhudumia popote ulipo, uwe mkoani, uwe ndani ya Dar es Salaam, nje ya Dar es Salaam, tutakutumia mzigo wako kwa uaminifu uliotukuka, lakini kwa gharama zetu sisi. Ni free delivery na kukumbusha. Kwa hiyo weka oda yako mapema, tupigie simu, lakini tembelea tovuti zetu ambazo ni www.jikopoint.co.tz ama jikosokoni.co.tz. Tukutane tena wakati mwingine. Kwa heri.